Nachonga hoye! Aya, asante sana, asante, tunaweza kukurelease kidogo.
Asante.
Basi nikitambua ndugu yangu kiongozi Waziri Hassan Ali Joho, nikitambua gavana wa Kilifi Mheshimiwa Gideon Mung'aro, gavana wa Mombasa Abdul Swamad Sharif Nassir, mbunge wetu wa hapa Bwana Ken Chonga na wabunge wote ambao wamefika wakiongozwa na Mheshimiwa Gertrude Mbeyu ambaye ndiye mwenyekiti wa wabunge wa Pwani, kijana PS Jacob Fikirini ambaye ni katibu katika ofisi yangu, na wananchi wote wa Kilifi, viongozi, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Kwanza nichukue nafasi hii kuweza kushukuru Mwenyezi Mungu kutupatia nafasi leo tumefika Kilifi South, na niwashukuru nyinyi nyote pamoja na viongozi wote wa Kilifi ambao wameweza kuandaa huu mkutano muhimu. Na leo mnaona mabadiliko makubwa katika itifaki ya mkutano, kwa sababu tumeitana hapa kwa umuhimu mkubwa. Tumeitana hapa tuzungumze ili tukubaliane, tuangalie mustakabali wa siasa, siasa ya Pwani na siasa ya Kenya. Na ndio maana nyinyi mmetambuliwa kama watu muhimu sana. Na ninajua kwamba sisi watu wa siasa tumekuwa na mikutano mingi ya mbwembwe, lakini leo tukasema tukae chini tuweze kusikizana, tukae chini ili tuweze kutafakari, kwa sababu nyinyi wazee na kina mama na vijana wa hapa mmeshiriki kwa mambo ya siasa kwa muda mrefu. Hakuna wakati ambao kura ya Kenya inapigwa watu wa Chasimba na Kilifi South wakakosa kupiga kura. Ni kweli, ni kweli, si kweli? Kwa hivyo ndio maana sisi tukaketi, na tuliketi tukiwa na Spika Amason Jeffa Kingi, tukaketi tukiwa na waziri mwenzangu Hassan Ali Joho, tukaketi na magavana wote na wabunge, tukaangalia miaka 60 hii pwani imekuwaje, imepiga kura vipi, imepata vipi faida. Sisi kwanza tukaona tumekuwa watu wa kupiga kura saa yote, lakini miaka mingi tumeondoka na pata potea. Tumekuwa na matarajio makubwa ya utatuzi wa mambo ya elimu, tukawa na matarajio mashamba itapatikana, tukawa na matarajio kwamba hii pwani itaendelea kwa kasi kama zile sehemu ingine ya Kenya, lakini tukaona kasi ilikuwa chini sana, haikulingana na umaarufu wetu wa kupiga kura. Ni kweli si kweli? Lakini tukaona kura ya 2022 ambayo tulipigia kura William Samoei Ruto, hiyo kura ndiyo imelete faida. Na nyinyi ambao mnaelewa vizuri, hata hapa Pwani William Ruto hatukumpigia kura nyingi. Ni kweli si kweli? Kwa sababu kura nyingi tulipiga kwa hayati Baba Raila Amolo Odinga, lakini William Ruto pamoja na kura chache amehakikisha jimbo hili la Pwani halijatoka nje ya serikali. Ameweka Pwani katikati ya maendeleo ya taifa la Kenya. Na ndio maana tunaposimama hapa Tuna vitu ambayo tunaweza kuhesabu kwa miaka 3.5 ya Rais William Samoei Ruto. Rais William Ruto amehakikisha kama sehemu ingine inajengwa nyumba, nyumba pia inajengwa hapa Kilifi, nyumba inajengwa hapa Mtwapa. Amehakikisha mambo ya uwekezaji. Miezi michache iliyopita rais alikuwa hapa Vipingo akiangazia uwekezaji wa zaidi ya bilioni 30 ambayo inaingia hapa Kilifi. Mheshimiwa Rais amehakikisha hii barabara kubwa kuanzia Nyali hadi Malindi inaendelea kutekelezwa, na hakika mumeona tofauti. Ni kweli si kweli? Kalamu ya kwanza baada ya rais kuweka Biblia chini ilikuwa ya kuikomboa bandari ya Mombasa ambayo ndiyo kiwanda kikubwa zaidi hapa Pwani. Shughuli zake zilihamishwa kule Naivasha. Mheshimiwa Ruto alipoweka Biblia chini akasema shughuli za bandari zirudi Mombasa Pwani, ndiyo tuendelee kuinua uchumi ya wananchi wetu. Mheshimiwa Rais ametengeneza barabara sehemu ambayo haikutarajiwa. Nyinyi ndugu ambao mnatoka Chasimba, mnajua jirani wenu wa Zitsoni, sehemu ile inaenda Jaribuni, kuna barabara mpya ya lami. Ni kweli si kweli? Hata sehemu ingine kule Ganze sasa barabara mpya imeanza, na sisi tumeona kwa vitendo. Umeona wadosi wa Ronald Ngala hapa wakitangaza kwamba sasa ile college ianze kazi kwa sababu rais amepeana agizo. Nyinyi wananchi wa Kilifi South na Pwani, shida yetu kubwa imekuwa mambo ya mashamba. Mwaka wa fedha uliopita rais aliweka bilioni 5 ya kununua mashamba, na ndio maana mwezi uliopita akazindua hiyo zoezi. Mwaka huu wa fedha ameweka bilioni 9 na milioni 700 ili kukomboa mashamba ya Pwani. Sisi tulipoona hii faida ambayo pia imeungana na kwamba serikali ya William Ruto, baraza ya mawaziri, mimi na mwenzangu Joho tunaketi hapo, kutoka dunia iumbwe, spika wa Senate anatoka hapa Kilifi, Amason Jeffa Kingi. Na sisi kule Kwale tunasema kama Kingi uvavo akitsinza sinonari ya kaundao zaitsinzwaniani. Ni kweli si kweli? Ruto aendelee asiendelee? Sisi tukaona faida kubwa kwamba pia kwa mara ya kwanza tuna makatibu 6 ambao rais amejumuisha kwa serikali, akiwemo kijana Fikirini Jacobs ambaye ni kijana, ni katibu kutoka hapa Kilifi, kutoka Bamba, anasimamia mambo ya vijana, uchumi bunifu. Tukaona rais ametupa heshima kubwa. Nyinyi mnaelewa kwa kufuatilia. Umesikia sana watu wa miwa wakapata pesa mabilioni, watu wa suka, watu wale wa chai, watu wa kahawa. Kwa mara ya kwanza kutoka dunia iumbwe, wavuvi nao wamepata bilioni 3, na Waziri Joho akifika hapa atafafanua, lakini ni mara ya kwanza kwamba ufuo wa bahari umekumbukwa. Hapa Kilifi kuna kituo ya uvuvi inajengwa, kule Kwale zinajengwa, kule Lamu zinajengwa. Sisi tukaona hii ni faida kubwa na ni tunu, kwa sababu Waswahili walisema siku njema huonekana asubuhi. Ni kweli si kweli?
Na wakasema safari ya kesho hupangwa leo. Ni kweli si kweli? Tukaona haya mambo tuwaite nyinyi, tuwazungumzie, kwa sababu nchi yetu imeingia siasa ya fitina na umbea, imeingia namna ambayo sisi ambao ndio sasa tumekumbukwa kwa mara ya kwanza, sasa wengine wanatufundisha lugha za kuachana na serikali. Sisi tukasema kama viongozi tutahakikisha tumeongea na viongozi wa mashinani, ndio haya maneno yaende kila mahali, tusije kupiganishwa vita ambayo haituhusu. Ama nyinyi watu wa Kilifi mko na shida na William Ruto? Nyinyi mko na kisasi na William Ruto? Kama kuna mtu mmoja ambaye aliteuliwa kuwa deputy president wakati ule, alilete faida hapa Kilifi. Mliona faida ya Riggy G hapa Kilifi? Inakuwaje leo atupiganishe vita ambayo haituhusu? Kama ni Kalonzo alikaa pale miaka 40, kuna jambo anaweza onyesha hapa cha Simba, hapa Junju kuna kitu amefanya, hapa Kilifi kuna kitu amefanya. Sisi viongozi wenu tukasema hiyo vita yao haituhusu. Ile vita inatuhusu sisi watu wa Kilifi na Pwani ni vita ya kuondoa umaskini, ni vita ya kupata mashamba, ni vita ya kupata maendeleo. Ni kweli si kweli? Sasa sisi tumekuja kuwauliza kwa unyenyekevu kwamba tuweni na sauti moja ya kisiasa. Kule Kwale wakizungumza, Kilifi wazungumze. Kule Tana River wakizungumza, Lamu wazungumze. Pale Mombasa wakizungumza, kule Taita wazungumze. Sauti yetu iwe moja ya hapa Pwani, tuweze kutupilia mbali, tuweze kupuuzilia mbali wale ambao yani sisi ndio tumefika, yani sisi ndio tumefika kwa meza, wengine wanasema twende tupige foleni. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Ruto aendelee asiendelee? Ruto aendelee asiendelee? Na tuna maneno mazuri hapa tumeyazungumza, mengine tumezungumza kwa wimbo. Wimbo ukasema Mheshimiwa Joho awe naibu rais, Mheshimiwa Joho aongoze, si namna hiyo? Lakini ndugu zangu, ili tujipange hivyo, ili hii pwani iwe na kiongozi wa kitaifa, ni lazima tuhakikishe tunaongeza kura. Hivi sasa kwa meza tuna kura milioni 2 peke yake. Kuna wenzetu wako na kura milioni 7. Kwa hivyo tuhakikishe tunapotoka hapa, ile jambo moja tutakubaliana, yule ambaye hana kitambulisho.